Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amelaani vikali tukio la binti anayedaiwa kufanyiwa kitendo cha ubakaji na mfungwa wa gereza la Kalilankulukulu lililopo Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika, ambapo amesema tayari uchunguzi umeanza kufanyika na utakapokamilika hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mtuhumiwa aliyefanya kitendo hicho. Akitoa taarifa ya tukio hilo, Mrindoko amesema wamelipokea kwa masikitiko, hivyo amewatoa hofu wananchi wa mkoa wa Katavi na jamii kwa ujumla wanaodhani jambo hilo linaweza kutengenezwa na kupoteza ukweli.
Nataka niwahakikishie na hapa mbele yenu nimwagize kamanda wa polisi mkoa RPC kulisimamia jambo hili na kulishughulikia kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kuhakikisha sheria inachukua mkondo wake bila kujali aliyefanya kosa anatokea wapi, lazima sheria ichukue mkondo wake. Lakini jambo la pili ni lazima tutende haki kwa aliyetendewa tukio hilo. Tumeweza kusikia mahojiano mafupi ambayo alikuwa anafanyiwa yule binti, na kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Kwa hiyo na sisi serikali jambo hili tumelipokea kwa masikitiko makubwa, na likiwa limetokea likihusisha mfungwa ambaye alikuwa kwenye chombo cha dola kwa maana ya idara ya magereza au jeshi la magereza. Nataka niwahakikishie wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwamba swala hili litashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu kama linavyoshughulikiwa likitokea kwenye eneo lolote ndani ya mkoa wetu na ndani ya nchi hii. Niwatoe wasiwasi, hakuna upendeleo utakaofanyika, hakuna chochote kitakachofichwa. Jambo hili litazingatia sheria kwa 100%. Na huyo aliyefanya hayo makosa ambaye sasa tuko kwenye hatua, kwa maana ya majeshi haya yako kwenye hatua za utambuzi, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Aidha, Mrindoko amewataka wazazi wa huyo binti na uongozi wa serikali katika kijiji hicho pamoja na wote wanaohusika na tukio hilo watoe ushahidi pindi wanapohitajika ili jambo hilo lifike mwisho likiwa limetenda haki.
Niwaombe sana wazazi, walezi, viongozi na jamii kwa ujumla. Wakati mwingine haya makosa ya ubakaji yamekuwa yakiripotiwa, lakini baada ya kuripotiwa wakitakiwa sasa kuja kuendelea kutoa ushahidi mahakamani, mara nyingine wazazi wamekuwa ni wa kwanza kukwepa kufika kwenye vyombo vya sheria, na unakuta makosa yale huenda mara chache watuhumiwa wameachiwa kwa sababu hakuna mtu aliyekwenda kutoa ushahidi kama ilivyokuwa inatakiwa mahakamani. Sasa niwaombe wazazi wa huyu binti, viongozi wa serikali wa kule Kawanzige na maeneo mengine, madaktari na kila mmoja anayehusika na jambo hili, niwaombe sana isiishie kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola, iendelee, watoe ushirikiano, watoe ushahidi kama itakavyotakiwa na vyombo vya sheria, ili jambo hili lifike mwisho likiwa limetenda haki kwa pande zote.
Hata hivyo, Mrindoko amemtaka kila mmoja kutimiza wajibu wake kwenye nafasi yake ili kuhakikisha mambo haya hayaendelei kutokea katika jamii. Neema Huseni, Nipashe Digital.